Unacheka cheka.
Nimesikia. Mke wangu. Hiyo nimesikia.
Yaani mimi mme wangu hiyo kazi siipendi.
Hiyo hivi.
Nikwambie tu hiyo kazi yako kusugua watu kwa kucha mimi siipendi.
Mke wangu mimi mtaani najulikana kama Ndonganyau makucha kucha.
Yaani mimi kusugua hizi kucha zangu huwezi ila.
Oa, unaitwa basi fanya haraka na wewe sasa hapo unaitwa huko.
Mke wangu kaniletea begi.
Ah.
Mimi ndo Ndonganyau makucha kucha. Umemwona mke wangu? Yaliyomo yamo.
Mzuri.
Mimi nilikwambia mimi Ndonganyau makucha kucha sana.
Unamsuguaga naye? Unamsuguaga naye?
Yaani kazi niliyoifanya siku ile pale ile kumpetipeti mkeo.
Sasa sikiliza naye. Sio na wewe ukifika sasa pale unamsugua sana paka anakuwa yuko. Unamsugua tu taratibu taratibu tu juu juu ili aondoke.
Hiyo experience.
Sio mtu mnamsugua mtu unamsugua mtu ujinga tu, unafanya kazi za kijinga.
Au umepiga chuchu hili, piga na hili.
Mjinga wewe.
Au hiyo hapo inaitwa experience, ndio maana nikimsugua
No, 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 no.
Twende basi.
analeta begi mke wangu. Kwa hiyo nisimsugue sana.
Usimsugue sana, msugue tu kawaida tu nawe.
Haya baba, twende baba.
Hiyo kazi inanikera ni wewe unione.
Kazi inakera sana, utakuta
Au
Hasa mbona unampiga?
anasugua sugua tu.
mke wangu huyu asubuhi naitwa Ndonga ya makucha kucha.
Yani
Baba nenda huko na uwahi kurudi basi.
twende basi na wewe huko.
Haya, mke wangu bandika sufuria la nyama, bandika sufuria ya nyama inakuja.
Ah, majanaume mengine yanachangamka. Nendeni.
Vifaa navyo kama nilivyokuambia, vifaa navyo na vifaa vyote.
Leo nataka unitengeneze leo nguo.
Vifaa nimekamilika.
Blaza blaza. Sasa unamwekea paja hapo? Au basi basi tuendelee.
Nakukumbusha kama nilivyokuambia jana kwamba nikifanya hii kazi pendi mtu aniongeleshe kwa sababu natumia medulla oblongata na overload. Alafu kitu kingine usichokijua, wakati tunakuja huku huyu ananiambia oh, usimsafishe ki experience, msafishe juu juu eh.
No, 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 no.
Kwanza nisikilize, nisikilize.
Nisipokusafisha basi nitapata wapi hela?
Nisikilize. Huyo nimemwagiza tu nielewe kuita ni mimi. Kwa hiyo naomba unisikilize wewe.
Sasa mbona nilikusuka nikakutoa mba, kwa nini unanikataza nisiwafanyie watu hivyo?
Mkanda miguu. Endelea kaka na kazi yako hapo hapo.
Naitwa Ndonganyau makucha
Wewe hivyo mtu unaona raha, yaani unaona tu raha.
au Ndonganyau manyaunyau makucha.
Unaona tu hapo raha tu.
Awe hoto kanda mtoto
Usimshike huko kwenye shavu.
Wewe.
na experience nikande mpaka hapa. Hizi zinaitwa overshadow. Anda mkanda.
Unaona raha eh?
Tumia spelling za mkanda, mkende, mpini na mkanda.
Unaona raha eh?
Kanda mtoto.
Usimshike huko kwenye shavu.
Wewe.
Basi bro, usimkande hivyo sana. Huko hivi ni kazi yangu huko.
Sana. Toka asubuhi sijaitapika. Kwa saizi na wewe si maneno yako nataka nicheke chefu chefu.
Mwambie kachukua mafuta ya nazi.
Acha na ikata tu hivyo hivyo.
Haya. Nguli na makovu.
Mke wangu, lakini hiyo mimba bora ujifungue tu sasa hivi yani.
Hapo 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 hapo.
Huyu mume wako ana matunzo. Nguli na mikovu. Guu kama na singoto dumani.
Vipi hapo shehe?
Yaani nasikia raha sana.
Raha eh?
Kumbe mzoefu wa kazi hizi eh?
Yaani mimi najua sema tu, yani mke wangu ndo waga ananikazia ni kufanya hizi kazi kwa sababu hapo vipi hapo?
Da. Yaani maana nilikuwa nateseka na hapa nyuma kidogo.
Hapo eh?
Yaani nahisi raha.
Raha eh?
Jamani.
Naweza eh? Humu hivi haujisikii uchovu uchovu labda.
Ndio. Yaani umo umo yani. Kumbe hii kazi unaiwezea eh?
Haya, naweza vibaya sana shemu, alafu shemu unaongea vizuri wewe.
Yaani nahisi raha hatari.
Yaani mimi napendaga hivyo unavyoongea hivyo. Hapo unacheka vizuri shemu. Hapo vipi hapo?
Yaani maana nilikuwa nateseka na hapa nyuma kidogo.
Hapo eh?
Yaani nahisi raha.
Raha eh?
Jamani.
Naweza eh? Humu hivi haujisikii uchovu uchovu labda.
Ndio. Yaani umo umo yani.
Na hapa mimi huwaga nafanya mpaka sometimes na kadevu.
Jamani.
Yani mimi nafanyaga yani hivi yani zote yani.
Nafanya hivi wewe.
Nahisi raha.
Unasikia raha eh? Utamu eh? Utamu eh.
Bwana eh.
Eh, bwana shemu, lazima nikufanyie bana usikie utamu hivi humu masikioni humu shemu.
Mnamo
Hapa sasa naamini shemu hapa.
Yaani sehemu hizi bado na wewe, lakini mimi hela yako sinakupa.
Ah, tulia basi. Sawa.
Takapokuambia basi inatosha hivyo.
Ehe, hapa hivi hapa.
Ayo mama.
Hapo raha eh? Unaona raha?
Mwache bwana mke wangu.
Wewe una shida gani kwani?
Sikiliza bana Ndonga.
Ah, hivi kwani unavyoendaga huko kuwatengeneza watu makucha, mimi nishe kuja kukusumbua?
Shemu weka hivi kichwa.
Mba ni maradhi kama maradhi mengine. Tulia basi animalizie.
Alafu bana Ndonga unapokuwa unaongea hivyo na mimi unani overload medula.
Ah, endelea bwana.
Yaani mimi nafanyaga hivi mpaka na kidevu hivi. Shida nini mzee?
Bwana umetoka wapi lakini?
Naitwa Ndonga Nyau Makucha.
Eh, we ni Ndonga makucha, mimi Sam Manywele hapa.
Shemeji, naomba nitengeneze.
Naitwa Ndonga Nyau Makucha.
Eh, mimi naitwa Sam Manywele.
Aka Makucha Kucha.
Hivi wewe Ndonga kwani una shida gani wewe?
Na experience mke wangu.
Njoo njoo shemu.
Mimi unajua unanikera wewe, sijui ulikotokea.
Naweza kukutengeneza mke wangu.
Njoo shem, tulia hapo Ndonga. Ulizani una professional peke yako? Mimi mwenyewe nina professional kama hivi unavyoona. Shemu hapo unajisikiaje hapo?
Yaani tunasikia.
Raha eh? Mimi nafanyaga mpaka hivi na videvu devu hivi.
Najisikia kishemu.
Nafanyaga massage sana.
Sipendi maana sio vizuri wana.
Huyu hapo utakuta unamkosesha raha.
Professional kwa mke wangu. Naitwa Ndonga Nyau Makucha.
Hivi
Au mke wangu.
Kwani wewe professional ulikuwa unafanya kwa nani?
Naitwa Ndonga Nyau Makucha.
Tulia hapo. Njoo shem.
yaani unanikera ujue. Utaniandikia talaka yangu sasa hivi.
Unamkera bana, hapo utaachana naye kisa masuala ya kutulia bana.
Nitengeneze basi.
Poaje naye?
Nisikubali bwana.
Hapo. Sasa shem, mbona tena ananizuia? Atulia bana, unani overload medula oblongata.
Sasa nimfanye nini huyu jamani? Mimi si nilifanye nini?
Mimi mwanaume mwenzio.
Sikiliza, pituitary itahama naye.
Nafikiri Blongata siwezi kuivaa.
Hapo shem, vipi hapo?
Endelea tu.
Iki makucha kucha.
Tulia hapo basi, jishikilie mtoto wa kiume, kaza nawe.
Experience hiyo mimi nayo.
Unaona bana.
Wangu.
Kwa hiyo bana shem, hilo swala la tattoo siliachi, inabidi iwe usiku. Andaa mazingira kama nilivyokuambia, kitanda kikubwa, taa kubwa, na uwe peke yako shem, sawa?
Sisi
Ah, basi nakuja mimi
bwana wewe, si hatuji. Eti hatuji.
hatuji nini, tulia hapo.
Hatuna taa kubwa.
Tulia bana, bana Ndonga.
Sisi tuna kibatari.
Tulia bana Ndonga bana.
Ndonga kwani una shida gani?
Mke wangu sisi tuna umeme.
Basi hiyo jioni jiandae shem.
Hapa uji. Yaani hapa uji.
Nakuja sawa? Nadhani hizi ziko tayari sasa.
Haya.